Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii leo nimekuletea step za kupita ili kuweza kudownload VSCode. Kama unahitaji editor ambayo iko bora na ni nzuri kiprofessional zaidi, ni hii editor ya VSCode ambayo inapatikana kwa free bila ya kulipia, bila ya kutoa chochote kile. So hii VSCode ni editor ambayo more advanced, ni nzuri na ambayo maarufu watu wengi wanaitumia. Jinsi ya kudownload hii editor ni rahisi sana. Cha kufanya, hakikisha upo katika kompyuta yako na kompyuta yako ina access ya internet. Ukisha hakikisha vitu hivyo na tayari katika kompyuta yako una browser ambayo unaitumia, kama ni Microsoft Edge, kama ni Opera Mini, kama ni Google Chrome ama Brave ama browser yoyote ile ambayo unaitumia kila siku katika hiyo kompyuta yako. Fungua hiyo browser. Mimi nitakuja katika Google Chrome yangu, nitafungua, ndio browser ambayo naitumia. Baada ya kuifungua, katika hiyo browser yako kutakuwa na search bar. Nenda katika hiyo search bar, andika haya maneno ninayoandika hapa, VSCode download. Oh, nimekosea spelling kidogo. VSCode download. Ukishaandika hivyo, click enter ili kuweza kusearch hayo maneno VSCode download. Kwa hiyo nita search hapa, nita click enter ku search. So mimi Google yangu imeniletea linki mbalimbali hapa kuhusiana na hiyo maneno niliyoandika ambayo ni VSCode download, lakini sisi tutakuja kuingia katika linki ya mwanzo kabisa, ndio official site ya hii VSCode. So nita click link ya mwanzo na wewe uta click huko. Baada ya kuclick link ya mwanzo utapelekwa katika official website yao VSCode, Visual Studio Code. Baada ya kufanya hivyo utakuta hapo umeletwa moja kwa moja sehemu ya download. Unaona? Kama tayari upo katika interface ambayo inaonekana katika hii kompyuta yangu, basi tayari umeshaweza kufika hatua ya mwisho ya kufanya ili kuweza kudownload hiyo VSCode. Tayari umeshaingia katika sehemu inapopatikana hiyo VSCode. Kwa cha kufanya utajiuliza wewe unatumia operating system gani? Kama unatumia Windows basi hii ndio itakufaa, ama kama unatumia Linux basi utakuja hii sehemu ya pili hapa. Kama unatumia Mac iOS utakuja sehemu ya tatu hii. Kwa kama mimi natumia Windows 10, so nitakuja katika hii logo ya Windows 10, nitakuta hapa sehemu ya kudownload hii VSCode. Then kuna 64 bit, kuna 32 bit, kutokana na ile system type yako ya hiyo kompyuta yako utaangalia kama ni 32 bit ama 64 bit. Mimi natumia 64 bit. Sawa? Kwa hiyo nitakuja mimi nitachagua hapa 64 bit. Baada ya kuchagua automatic italetwa hapa, na hapa kunasomeka thanks for downloading VSCode, asante kwa kudownload VSCode kwa Windows. Kwa hiyo download itaingia sasa hivi hapa, itashuka hapa kama unavyoona ina load hapa kuvuta hilo faili la VSCode ili hapa tayari nimeshaletewa, linaingia katika kompyuta yangu kama unavyoona. So kama internet yako iko faster itaingia faster tu, haina MB nyingi, just ni 79.2 megabytes. Kwa hiyo tayari mimi na download hiyo VSCode. So baada ya kudownload VSCode yangu tutaenda kuonyeshana jinsi gani ya kuinstall VSCode na kuifungua kwa mara ya kwanza katika kompyuta yetu. Kwa wacha tuiache kwanza ingie hii, internet yangu haipo vizuri sana na ndio maana ipo slow kidogo, ila wacha ingie. Baada ya kuingia tutafahamishana jinsi ya kuinstall na kuifungua hii editor yetu ya VSCode kwa mara ya kwanza. So wacha tuisubirie kidogo. So kama unavyoona VSCode yetu hapa tayari imeshaingia mimi katika kompyuta yangu. Isubirie hadi iingie, haichukui muda sana kama internet yako itakuwa vizuri. So baada ya kuingia imekuja hapa tayari na logo yake hii hapa kama unavyoiona, VSCode user setup. So nitakuja mimi nitaclick hichi kiaru hapa kiloelekea juu. Kiklik hichi nitaletewa hapa open ama show in folder. Mimi nitaclick katika show in folder, then baada ya kuclick katika show in folder nitaletwa pale ambapo ilipo download imewekwa katika kompyuta yangu. So nimekuja hapa, nimewekwa hapa katika download ya hapa VSCode yangu tayari nimesha download na nilichagua kule 64 bit, kwa tayari hapa. So nita double click mimi katika hii VSCode yangu ili kuweza kuinstall. Sasa hapa sasa hivi tunaenda kuinstall. Uta double click ama uta right click katika hiyo VSCode yako, file ya VSCode yako, then utakuja open. So mimi nita double click hapa katika Faili yangu niliyo download ya VSCode ambayo ni setup yangu. Baada ya ku double click itafunguka kama unavyoona, tayari inafunguka hiyo hapo. Baada ya kufunguka nitaletewa maelezo mbalimbali ambayo yanahusu hiyo VSCode, maelezo ambayo unatakiwa uyasome na kuyafahamu. So utasoma, kuna sheria zao na private zao na vitu kama hivyo, kwa hiyo utasoma. Then baada ya hapo uta accept, I accept agreement, uta click hapa katika hichi kiduara, ondoa katika kiduara cha chini, weka kiduara cha juu, then click next. Baada ya ku click next utachagua hiyo Microsoft VSCode yako unahitaji iwekwe sehemu gani. Kwa mimi nitaacha path hiyo hiyo, haina haja, then nita click next. Baadaye jina ambalo unahitaji lionekane hiyo VSCode yako lionekane jina gani, nitaacha hiyo hiyo, acha hiyo hiyo. Then kuna hapa una uwezo wa kutick kufanya isi create shortcut katika main folder yako. Taacha hivyo hivyo hapa, taacha hivi hivi kama kulivyo default, then next. Baada ya next, sasa hapa mimi nitakuja kutiki hii kiboksi cha kwanza ambacho hapa nitaenda ku create desktop icon ya hii VSCode yangu. Then hivi viboksi vingine nitaacha hivyo hivyo kama vilivyo. Baada ya hapo nita click next, then install. So hapa nita install hiyo VSCode yangu, inaingia katika kompyuta yangu kama unavyoona. Path yake ni hii hapa ambapo inaingizwa katika path hii. So itaingia hapo, utasubiri mpaka ijae. Kwa hiyo tayari hapa nitakuwa nimesha install na kuingiza katika kompyuta yangu. Hatua inayofuata ni ku finish hapa, ku click katika hii button ya finish kumaliza hiyo process ya installation. Na pia kama unavyoona hapa kuna tick, yani hii inamaanisha nikiclick finish tu hapa automatic VSCode yangu ita launch hapa katika hii kompyuta yangu. Ukiondoa tick haito launch mpaka utakapoenda kuifungua. Kwa mimi nitaacha hii tick hapo hivyo hivyo, nita click finish. Baada ya ku click finish, VSCode yangu tayari nimeshaingiza katika kompyuta yangu, nimesha install, nimesha download na kuinstall. Then inafunguka kama unavyoona VSCode yangu hapa. Kwa mara ya kwanza tunaona interface yetu ya VSCode yetu. So interface ya VSCode imekusanya vitu vingi, na tukisema tuvizungumze vyote katika video hii hatutoweza kuvimaliza. Kwa hiyo cha kufanya, usikose mwendelezo wa video hii ambao tutakuja kuangalia kwa undani interface ya VSCode na vipi inaweza kutumika kuweza kutengeneza interface ambayo inaonekana vizuri, iwe na themes nzuri na kuanza kutumia kwa ajili ya coding na kwa ajili ya programming, developing system mbalimbali, coding language mbalimbali katika hii VSCode. So hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kudownload na kuinstall VSCode katika kompyuta yako. Step kidogo sana ambazo tumepita hadi kuweza kuidownload VSCode na kuweza kuwa nayo katika kompyuta yetu. Kwa hiyo ukidouble click sasa hivi katika hii shortcut ya VSCode hapo katika desktop yako, utakuta unapelekwa katika ile interface ya VSCode na kuweza kuanza kufanya kazi zako ndani ya VSCode. Asante sana, usiache kufuatilia channel yetu, subscribe channel yetu kama bado hujasubscribe. Kuna video nyingi ambazo ni nzuri na zenye kufunza ambazo zitakuja katika channel yetu. Endelea kufuatilia channel yetu. Asanteni sana.